Niseme ya kwamba tunatanguliza tu, mada yangu ni nzito, kwa hivyo tulia, usiwe na haraka, jua bado haijazama. Kwa hivyo hakuna chama unaenda saa hii, kwa hivyo tulia. Na kama ni mpira zamani hizo zimepitwa na wakati, sawa eh? Kwa hivyo hebu niwasalimu tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mko sawa eh? Najua watu wamechoka, lakini tupatieni muda kidogo. Nitamuita mhubiri wa kwanza aje azungumze kidogo, baadaye nitaingiza mada baada ya maombi. Kwa hivyo sijui kama hiyo mic iko sawa. Sawa. Simama hapo tu, ama hapa. Simama hapo. Kwa hivyo kama uko na mahali unaandika, jameni anza, maana tungependa uandike, si ati nikitoka hapa ulisema sijui wapi. Andika, niko. Kwa hivyo tukianza na wewe unaanza kuandika. Tuko pamoja eh? Asante. Karibu.
My name is Wesley Felix Onyango. Revelation chapter 1. The revelation of Jesus Christ, which God gave unto him to show unto his servants things which must shortly come to pass. And he sent and signified it by his angel unto his servant John, who bare record of the word of God and of the testimony of Jesus Christ, and of all things that he saw. Blessed is he that readeth, and they that hear the words of this prophecy, and keep those things which are written therein, for the time is at hand. John to the seven churches which are in Asia, grace be unto you, and peace, from him which is, and which was, and which is to come, and from the seven spirits which are before his throne, and from Jesus Christ, who is the faithful witness, the first begotten of the dead, and the Prince of the kings of the earth. Unto him that loved us and washed us from our sins in his own blood, and hath made us kings and priests unto God and his Father. To him be glory and dominion forever and ever. Amen. Behold, he cometh with clouds, and every eye shall see him, and they also which pierced him, and all kindred of the earth shall wail because of him. Even so, Amen. I am Alpha and Omega, the beginning and ending, saith the Lord, which is, and which was, and which is to come, the Almighty. I, John, who also am your brother and companion in tribulation and in the kingdom and patience of Jesus Christ, I was in the Spirit on the Lord's day, and heard behind me a great voice as of a trumpet, saying, I am Alpha and Omega, the first and the last. And what thou seest, write in a book, and send it unto the seven churches which are in Asia, unto Ephesus, and unto Smyrna, and unto Pergamos, and unto Thyatira, and unto Sardis, and unto Philadelphia, and unto Laodicea. And I turned to see the voice that spake with me, and being turned, I saw seven golden candlesticks, and in the midst of the seven candlesticks, one like unto the Son of Man, clothed with the garments down to the foot, and girt about the paps with a golden girdle. His head and his hairs were white like wool, as white as snow, and his eyes were as a flame of fire, and his feet like unto fine brass, as if they burned in a furnace, and his voice as the sound of many waters. He had in his right hand seven stars, and out of his mouth With a sharp two-edged sword, and his countenance was as the sun shineth in his strength. And when I saw him, I fell at his feet as dead. And he laid his right hand upon me, saying unto me, Fear not, I am the first and the last. I am he that liveth and was dead, and behold, I am alive forevermore. Amen. And have the keys of hell and death. Write the things which thou hast seen, and the things which are, and the things which shall be hereafter. The mystery of the seven stars which thou sawest in my right hand, and the seven golden candlesticks. The seven stars are the angels of the seven churches, and the seven golden candlesticks which thou sawest are the seven churches. Unto the angel of the church of Ephesus write, This thing saith he that holdeth the seven stars in his right hand, who walketh in the midst of the seven golden candlesticks. I know thy works, and thy labor, and thy patience, and how thou canst not bear them which are evil, and thou hast tried them which say they are apostles, and are not, and hast found them liars, and hast borne, and hast patience, and for my name's sake hast labored, and hast not fainted. Nevertheless, I have somewhat against thee, because thou hast left thy first love. Remember therefore from whence and thou art fallen, and repent and do the first works.
Haya, hiyo ilikuwa part 1. Sasa tunaingia part 2. Shika hii. Basi wacha niwasalimu tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi kipindi ambacho ni cha ajabu historia ya dunia, na ni lazima turudi kwenye misingi ya kuwafundisha watoto wetu imani na dini na Biblia. Sawa eh? Si tuko pamoja? Si ndio eh? Na nimekuja hivi leo ili niwashe moto itakayowaka wiki mzima, na moto niliyoileta ni ile Yesu alisema kama imekwisha kuanza kuwaka tutafanya kitu gani? Na sababu ambayo moto lazima iwake ni sababu ulimwengu wa sasa wanadamu wamekosa mwelekeo. Hata wale wanajiita Wakristo wametoka katika mpango wa Mungu. Na Petero wa kwanza 4 mstari wa 7, mwalimu wangu, hebu anzia pale. Na nikakwambia uandike yote ambayo tutasema. Leo hivi wanadamu wametoka katika mpango wa Mungu. Na Petro anasema katika sura ya kwanza, sura ya 4 aya 7, Petero wa kwanza anasema hivi.
Maandiko nasema hivi: lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, mkeshe katika sala.
Kitu gani? Ehe. Twende. Asante. Kwa hiyo Petro ametaja jambo na anazungumzia watu wa Mungu. Anasema mwisho umekaribia, basi tukeshe katika sala. Kukesha, andiko hilo linavyotumika katika Biblia linamaanisha kuchunguza ni kipindi gani tunachoishi katika maandiko, watu wakiomba pamoja. Sio kurukaruka usiku kucha mpaka asubuhi. Kukesha manake kuchunguza maandiko, kujua tumefika wapi katika historia, ili watu wajue wanachofaa kuwa wanafanya. Tuko pamoja? Sasa hivyo ndivyo Biblia inavyosema neno hilo kukesha. Kukesha maana yake ni kuchunguza. Kuchunguza ili tuweze kuelewa tumefika wapi, tuko wapi, ni yapi yanayotupaswa kufanya.
Na Paulo anasema katika Waefeso 5, mwalimu Safiri, alafu nitakupatia kichwa kifupi cha mahubiri haya au mafundisho haya. Mimi sihubiri, ninafundisha. Waefeso 5:14 na 15. Hebu soma 15 ndio nzuri. Naye Paulo anasemaje?
Inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyonenda, si kwa watu
Jinsi, soma, si kama
wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkikomboa
bali, twende, mkikomboa nini?
wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Kwa nini? Asante. Kwa hiyo Biblia inasema tukomboe wakati, maana zama hizi ni za uovu. Tuangalie jinsi tunavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu walio na hekima. Na anasema tukiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Kukomboa wakati kwa njia gani? Paulo anasema ni kwa kukesha. Kwa kukesha maana yake ni kuchunguza. Katika kabila 12 za wana wa Israeli, mwalimu wangu, Nyakati wa kwanza 12, ndio unaona hawa Mungu aliwatambua hawa na akawatambua kama watu waliokuwa wenye akili hawa.
Ndiyo mwalimu.
Nyakati wa kwanza 12:32, mwalimu wangu, inasemaje?
Inasema, na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati,
Inasema hivi, wana wa Isakari walikuwa ni watu wenye akili. Sijui huyu utampandishia maiki yake, sauti kidogo inazama. Inasema watu wenye akili za kujua nyakati
kuyajua yawapasayo Israeli wayatende.
kuu, walijua iwapasayo Israeli wayatende. Na kwa sababu walijua, Biblia inasemaje?
Vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao.
Ehe, tulia. Kwa hiyo Biblia inasema walijua nyakati, walikuwa ni watu wenye akili.
Nyakati, akili,
Watu wenye akili. Kama kuna watu wenye akili, inamaanisha walikuwa ni watu werevu. Basi pia kulikuwa na watu ambao ni wapumbavu, watu ambao hawakuwa ni watu wa akili. Saidieni hawa watoto wasipite pite na asante. Kwa hivyo Biblia inasema walikuwa ni watu wenye akili. Na kipindi cha mwisho Mungu anahitaji vijana na watu wote tuwe watu wenye akili, tutambue nyakati tunazoishi.
akili, nyakati.
Dunia ya sasa imelaaniwa na iko chini ya laana ya Mungu. Ndio naona watu wengi wanadhania Mungu yuko pamoja na wao, lakini Mungu hayupo. Ukisoma Isaia 24 kuanzia mstari wa 3, Biblia inasema dunia imelaaniwa, iko chini ya laana ya Mungu. Hii dunia hakuna mahali inaelekea. Saa hii mahali tumefika, hakuna mahali inaenda kabisa. Manabii wa zamani waliandika. Kwa hivyo ni kipindi cha kujipanga, si ndio mwalimu wangu?
Ndiyo mwalimu.
Isaya 24 anzia mstari wa 3. Sikia ushahidi huo inasemaje?
Inasema, dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo.
Endelea. Soma. Endelea.
Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unaodhoofika, inazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Ehe. Soma. Twende. Na nani? Bwana. Twende.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wamebadili amri,
Kwa nini? Soma. Alafu
wamelivunja agano la milele.
agano la, ndiyo sababu laana.
Ndiyo sababu laana imeila dunia hii.
Tulia. Kwa hivyo Biblia inasema laana iko duniani kwa sababu watu wamevunja sheria zake, sawa? Na Biblia ikasema wamebadilisha Unaona?
Amri.
Kwa hiyo Mungu anahitaji watu wake, watu wawe watu walio na mawazo tofauti na ya dunia. Bwana asifiwe.
Amen.
Siko pamoja? Haitupaswi kuingiliana na dunia. Si mnaonaga kwa TV? Ati mtu amecheza Sport Pesa ameshinda. Halafu anakuja hapo, Bwana asifiwe, mimi nashukuru Mungu sana, na hata sio Mungu amempatia. Si Mungu alimpatia na bado anashukuru Mungu. Mimi nashangaa na hii dunia. Si Mungu alimpatia na bado anakuja kusema nashukuru Mungu.
Mungu.
Hiyo ndio dunia imechanganyikiwa saa hii. Watu wanacheza kamari wanashinda, wanasema ni Mungu amewapatia. 18:10 Kumbukumbu la Torati. Angalia. Hii Dunia na iko na laana ya Mungu, haiwezi kufaulu. Ukiangalia kwenye maredio na matv, na vijana wengi wamenaswa hapo. Unasikia wanasema bashiri matokeo ya mechi ushinde.
Ushinde.
Hata wakina mama wanacheza dunia na wanaenda makanisani hata kesho, na wanaenda kutoa mpaka zaka hiyo pesa, anasema ni Mungu aliwapatia. Sasa soma hiyo kwanza usikie inasema
Inasema asionekane kwako mtu apitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye mbao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri
nani, wapi, twende, soma nini, wala Mungu akasema sionekane mwenye kuba.
shiri.
Lakini leo duniani tunaambiwa tubashiri matokeo ya mechi tushi.
Tushinde.
Ndio unaona watu wanabashiri kila mtu, watu wamekuwa waganga wa kijiji na wanaenda makanisani. Ngoja uone vile kesho makanisa yatajaa watu. Hata leo zilijaa watu, lakini watu wengi walioko makanisani ni waganga, ni watu wa kubashiri sport pesa. Na Biblia inakasema wakuu wa dunia ndio wa kwanza kuomboleza. Mada yangu ya leo, dunia hii inaomboleza. Hiyo ndiyo mada. Unajua jambo hili limekuwa likinitatiza kwa muda, na kupitia sabato kama mbili au tatu hivi Mungu amekuwa akisukuma ndani ya moyo wangu nizungumzie jambo hili kwa undani. Dunia hii inaomboleza na itafanywa ukiwa na haina matumaini. Hii watu wanafanya opposite. Mungu anasema msibashiri. Leo duniani watu wa makanisa ndio wanabashiri. Laana ya Mungu iko dunia hii, haiwezi kuondoka. Watu wanafanya biashara za magendo, wanapeleka pesa kanisani ati zaka. Kumbukumbu la Torati 23:18. Mfano, Mungu alisema usilete zaka, pesa kama gani? Sikia. Wacha tuanzie hapo, sikia.
Kumbukumbu ya Torati 20 na ngapi?
23:18, sikia hiyo.
Mwalimu, nasema hivi: usilete ujira wa kahaba, wala
Hebu soma tusikie. Wapi? Ya nini?
mshahara wa umbwa katika nyumba ya Bwana,
Ya wapi? Mungu amesema mambo mawili, usilete mshahara ya wakahaba au nini?
au mshahara wa umbwa.
Ya umbwa usilete. Na katika Biblia umbwa ni yule mwenye asikii. Anasikia ukweli lakini bado anatapika. Mjaona kitu kama hicho kwa Biblia? Umbwa ni mtu anarudia matapiko yake, anarudi anashinda katika dhambi. Huwa anashinda kwa dhambi. Mungu anasema usikubali mshahara wa mbwa na ukahaba. Dunia iko kwenye laana. Watu wanapanda majani chai, miraa, anafanya kwa kampuni ya sigara, analetea Mungu pesa ati sadaka na zaka. Mungu alikataa. Kenya Breweries iko hapa chini. Wengine ni washiriki wa makanisa ndio wakubwa, anafanya Kenya Breweries, analetea Mungu pesa. Mungu alikataa. Mnasikia? Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja eh? Mungu alikataa akasema usilete. Akasema usilete. Watu leo wanabashiri, wanashinda, wanasema ni Mungu aliwapatia. Methali 13:11, angalia. Sasa dunia iko na laana, maana vijana wameingia pale, wazee wameingia pale, na kuna ajenda na mpango ya wakuu wa dunia. Wakuu wa dunia ndio wako na mpango huo wa kumaliza dunia hii kiroho na kuondoa kweli. Kwa hiyo kama hatutafanya haraka tusimame katika kweli, dunia itakwisha kabisa. Mwalimu, soma hiyo.
Inasema mali iliyopatikana kwa haraka
Mungu anapeana kivipi? Soma. Mali iliyopatikana kwa haraka, twende.
itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa
Hata kama ni mjinga kiasi gani, kulingana na hilo andiko, Mungu anapeana kwa njia gani? Kidogo kidogo unajaza, si ndio? Lakini shetani anakupatia mara moja, pa! Umeshinda milioni 10, jana ulikuwa na 10 bob kwa mfuko. Shetani ndiye amekupatia, si Mungu. Sawa eh? Na unaona watu wanakuja kwa TV, nashukuru Mungu, sio Mungu, ni shetani amekupatia. Maana shetani alipomchukua Yesu akampandisha juu ya mlima, akamwonyesha enzi yote dunia, akamwambia iko mikononi mwa si hata shetani yako na mali.
mwake.
Sasa kizazi cha mwisho kimeshindwa kupambanua Ya Mungu ni gani na ya shetani ni gani?
Ni gani?
Hiyo ndiyo shida ya kizazi hiki. Sawa? Lazima kuwe na ujumbe wa kuwasaidia watu. Ndio unaona Mungu alipowaangalia Waadventista wa Sabato, Mungu akasema ni watu tofauti. Hesabu 23:19. Mungu akasema ni tofauti. Nimekutana na watu kule Maua Meru, wanapanda huko na mashamba za miraa, wanaleta sadaka kwa kanisa, zaka na sadaka. Na wengine wetu wanachukua tu. Toa ndugu. Mungu alikataa, pigana nayo. Mungu alikataa, wacha. Hebu soma hiyo mwalimu.
Hesabu 23
Hesabu 23 mstari wake ni wa 19.
inasema ni mwalimu wangu, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Inasemaje? Mungu si mtu. Twende. Afanyeje? Soma.
Iwapo amesema atalitenda, iwapo amenena atalifikiriza.
Kama Mungu amesema, twende. Soma. Tulia. Kwa hiyo Mungu sio mtu, hawezi kusema nini?
Uongo.
Hawezi kusema uongo. Mungu ako na mpangilio wake wa kuleta baraka kwa wanadamu. Ako na mpangilio wake. Hesabu 23:9, rudi mstari wa 9 nyuma.
Inasema
Mungu alitangulia kutabiri akasema hivi kuhusu watu wake kipindi cha mwisho. Soma.
kutoka kilele cha majabali namuona, na kutoka milimani namtazama.
Twende. Wapi? Soma. Nani huyo?
Angalia, ni watu wakao peke yao,
Ni watu wakao peke yao.
wala hawatahesabiwa pamoja na mataifa.
Na nini? Hiyo ndiyo kitu itatusimamisha peke yake dunia hii. Mungu anasema tusihesabiwe na mataifa, maana mataifa, Yeremia 10:1, anzia pale. Nimeweka gia namba 2. Nilikuwa namba 1, ninatoka kwenye parking mzee, ndio ninaanza. Sasa Biblia ikasema Waadventista wa Sabato ni watu ambao hawatahesabiwa pamoja na mataifa. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja eh? Tusihesabiwe miongoni mwa mataifa, maana mataifa desturi zao ni ubatili. Sawa? Especially kipindi chetu cha mwisho, desturi za mataifa ni mbovu. Wafalme wa dunia wamenaswa katika ushetani mkubwa. Kwa hivyo watu wa Mungu, Mungu ametuita tuwe na hekima, tuangalie jinsi tunavyoenenda, sio kama watu wasio na hekima, bali watu walio na hekima, tukiukomboa wakati, maana zama hizi ni za uovu. Sawa? Sasa soma ni tusikie.
Yeremia 10
Mstari wa kwanza, mataifa wanakaaje? Soma mstari.
inasema, enyi nyumba ya Israeli,
Tuende. Enyi Waadventista wa Sabato.
lisikieni neno niwaambialo Bwana. Bwana sema hivi,
Bwana ndiyo amesema hivi,
msijifunze njia ya mataifa,
tusijifunze mataifa wakicheza kamari, wakifanya kubashiri, tusijifunze njia za mataifa.
wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni, maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo, maana desturi za watu wao ni ubatili.
Kwa nini? Twende. Soma. Ni tulia. Biblia ikasema mambo ya mataifa ni ubatili.
Ubatili.
Tusikubali mambo ya mataifa. A separate and distinct people, watu walio wamiliki ya Mungu, watu wanaokaa peke yao, distinct. Mzee, it is not our peculiarity with the world, but our difference that will ignite the spirit of persecution. Tofauti wetu. Yesu alipoingia watu wakamwona ako tofauti. Mitume watu waliona wako tofauti, wakasema walikuwa na Yesu. Kipindi cha mwisho lazima tuwe tofauti, ndio dunia hii itabarikiwa na Mungu na ujumbe wa mwisho. Kwa hivyo hii dunia inaomboleza na wafalme wa dunia ndio wa kwanza kuomboleza. Ukisoma ndani ya Biblia, Mungu ametangaza mwisho tangia mwanzo. Nataka niwaletee katika picha historia ya dunia hii imefika wapi. Kidogo tu ndio tuamshe vijana. Ukisoma Ezekieli 37, Mungu alisema tabiria mifupa, na mifupa ambayo ilikuwa imekufa inatoa uvundo, haina uhai, inasimamia nyumba yote ya Israeli. Kanisa la Waadventista wa Sabato likiwemo na ukiwemo. Sasa kanisa hili maana inataka matumaini, walio ndani wamekufa kiroho. Sasa Mungu akamwambia Ezekieli, tabiria mifupa hiyo kwanza, watabirie. Ukishawatabiria mfupa utashikana na mfupa mwingine.
Mfupa utashikana na mfupa mwingine. Sio mifupa yote itashikana, kuna wengine hawatasikia. Ile mfupa itasikia ndio itashikana na ingine inasikia. Birds of the same feathers will flock together. Sawa? Baadaye Ezekieli anaambiwa sasa puliza pumzi ya uhai, watabirie, alafu wapulizie, alafu chukua waambie nitawafunika na ngozi. Lakini kwanza watabiriwe, prophesy, wapatiwe ujumbe wa unabii kwanza. Ndio naona roho ya unabii inatuambia revival through the prophetic word. Inasema when we as a people understand what this book means to us, Daniel and Revelation, there will be seen amongst us a great revival. Mwahi kusoma hiyo? Hiyo ni Ezekieli 37. Lakini sasa dunia mahali imefika ni hatari. Na wacha nichukue dakika kadhaa niwaonyeshe, maana jambo hilo limekuwa kwenye mawazo yangu kwa muda mrefu. Sawa mwalimu wangu?
Ndiyo mwalimu.
Hebu tuangalie, maana wakuu wa dunia ndio wa kwanza. Hawa ndio wako na ajenda mbovu, wakuu wa dunia. Okay? Na kwa sababu wako na mapigo ya Mungu iko dunia hii. Na wacha nikushauri kabla hujalala kila jioni, angalia Al Jazeera, jaribu kuangalia CNN, kama uko na Sky News, angalia angalia news, angalia angalia. Angalia angalia, uangalie mahali dunia inaenda. Hakuna kitu. Hii hakuna mahali inaenda. Hebu nisomee Zaburi 48 aya yake ni ya 4 na 5. Psalms 48. Miaka ya zamani tuliona dunia hii kama mahali ambapo panaweza kukalika pako na amani nyingi. Sababu ambayo Mungu ametuambia tusifuatane na desturi za mataifa ni kwa sababu mataifa wanamwabudu Mungu asiyeabudiwa na Waadventista wa Sabato. Uliwahi kujua hiyo? Unajua hiyo? Yohana si aliambiwa katika kisiwa cha Patmo, malaika alimuonyesha, alionyeshwa na Mungu. Anasema nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na nini? Vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka Shetani. Na leo tunamwangalia joka. Muda mchache nataka kuonyesha. Na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Na anasema hizi ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote. Sasa hiyo ni kipindi cha mwisho, inamaanisha dunia inakusanywa. Na kama dunia inakusanywa, nani wanakusanywa wa kwanza? Wafalme wa dunia. Hiyo nimekuja kupasua mbarika leo. Mwalimu soma hiyo usikie.
Zaburi ya 48
Anzia mstari wake wa 4 na 5.
inasema, maana tazama, wafalme walikusanyika,
Sikia. Nini? Wafalme wa dunia ndio wa kwanza wanakusanyika pamoja. Hapo kuna EU Summit, ECOWAS, mambo mengi wanakusanyika pamoja. Soma hiyo.
walipita wote pamoja, waliona mara wakashangaa,
Alafu kuna kitu wameona na linawashangaza hao wafalme wa dunia. Soma.
wakafadhaika na kukimbia.
Kisha alafu utungu
Papo hapo tetemeko likawashika, utungu kama wa mwanamke azae.
kama tena
Kwa upepo wa mashariki wavunja jahazi za Tarshishi.
ndiyo tulia. Hata ukienda Ezekieli, manabii wote ukianza hiyo tumesoma Zaburi, tukienda Ezekieli, tuende Isaia, alafu tumalizie Ufunuo 18, utaona wafalme wa dunia ndio wa kwanza kulia, ndio wa kwanza, kwa sababu ya mapigo ya Mungu yaliyoko duniani sai. Na Biblia ikasema kwa upepo wa mashariki Mungu anavunja merikebu za Tarshishi. Na ukienda Ezekieli 27 anaonyeshwa hiyo hiyo. Ninakuja polepole, kwa hivyo usichoke. Ezekieli 27 soma mstari wa 15.
Inasema
Sikia
Ezekieli
27 verse 15. Soma 13.
13 inasema hivi, naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika
Inasemaje? Ehe. Ehe. Ezekieli. Haya.
samani mwalimu Ezekieli.
Haya, sasa angalia Ezekieli vile aliandika. Alikuwa kwenye Zaburi zamani sana.
Sasa
Nataka uangalie vizuri na unifuate, kuna vitu nataka kuzungumza hapa kidogo tu nikuchangamshe akili wiki hii.
Ezekieli 27. Haya, Sasa mwalimu wangu Ezekieli 27 mstari wa 18 15 inasema
15. Twende. Kitu gani?
Wadedani walikuwa wachuzi wako, visiwa vingi vilikuwa soko la mkono wako, walikuletea pembe na mpigo ili kuvibadili.
Ehe. Twende. Alafu soma. Twende.
Shamu ilikuwa mfanya biashara kwako, kwa sababu ya wingi wa kazi za mkono wako.
Endelea. Ehe.
Walifanya biashara kwa masamaradi na urujiani na kazi za tarasa na kitani safi.
Hizo ni biashara ambazo ziko sana sana kwa bahari, wanazifanyia kule. Ukisoma verse 25, anzia 25.
Inasema hivi, niendelea kusema hivi.
Sikia. Ehe.
Inasema mwalimu, merekebu za Tarshishi zilikuwa misafara yako, kwa bidhaa yako nawe ulijazwa sana, ukawa mtukufu sana katika moyo wa bahari.
Za. Ehe. Alafu twende. Alafu soma.
Wavuta makasia wako walikuleta katika maji makuu, upepo wa mashariki umekuvunja moyoni.
Ehe. Alafu umeona Zaburi alisema, Ezekieli anasema ni upepo wa mashariki unamaliza nguvu za kibiashara dunia hii. Merikebu za Tarshishi, Ezekieli amesema, Zaburi amesema. Sasa wafalme wa dunia, kwa sababu dunia hii dunia inaomboleza, hakuna mahali itaenda. Hao ni manabii wawili tayari wametuambia. Na ndio naona wapendwa wasikilize. Nilikuwa na angalia angalia kwenye Spirit of Prophecy, nilikuwa na angalia angalia nikakutana na selected messages. Nataka nikakutana nayo. Nataka usikize kidogo tu kabla nikwambie ni nini inafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tuko pamoja eh? Kabisa. Nikakutana na quotation. Sikiza vizuri nani. Sikuwa nimeisearch lakini ipo. Nikakutana mwalimu, twende ya Isaia. Nilikutana na selected messages. Quotation ya ajabu imeandikwa miaka nyingi kabla tuwepo. Hii sasa ukienda Isaia 42 verse 9, 46 verse 9 na 10 dunia inaomboleza. Mwalimu soma.
Inasema hivi, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine.
Twende.
Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Nitangazie mwisho tangu mwanzo
Ati Mungu anatangaza mwisho tangia.
mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema, shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote.
Twende. Lita. Ndio.
Nikiita ndege makali kutoka mashariki, mtu wa shauri langu toka nchi iliyo mbali.
Sawa.
Naam,
Mungu anasema anatangaza mwisho tangia mwa.
mwanzo.
Haya, hii ni Selected Messages Book 3. 3SM. Page 18, paragraph 2. Inasema hivi, sikiza. The prayer of Christ, ana ako John chapter 17, eh? Sawa. The prayer of Christ is not only for those who are now his disciples, but for all those who shall believe on Christ through the words of his disciples, even to the end of the world. Jesus was just about to yield up his life. Hiyo ni kama mwaka gani? Wewe ni kama mwaka gani? Good.
AD 31. Sikia. Jesus was just about to yield up his life to bring life and immortality to light. Christ, amidst his sufferings and being daily rejected of men, looks down the lines 2,000 years to his church, which would be in existence in the last days. Ati miaka elfu ngapi? Miaka ngapi? Elfu ngapi? 31 AD. Yesu anaangalia miaka 2000 kwa kanisa ambalo litakuwa siku za mwisho. Nipatie hiyo ni mwaka gani? 2031. Mwae kusikia kitu inaitwa Vision 2030? I'm not a time setter. But dunia hii, wacha nikushtue. Unaona hii dunia haiwezi kupita zaidi ya hapo. Ikienda sana ni 32. Mimi sifanyi time setting, sifanyi hiyo, hatujaambiwa tufanye. Lakini kuna maneno. Anza kujiandaa. Hai mzee. Hii unaona hii? Nasema hii tunakanyaga, hii tunaishi. Haiwezi enda sana. Na ujue hiyo. Kuanzia leo. Dada White anasema 31 AD Yesu ameangalia miaka 2000 kwa kanisa lake litakayokuwa siku za mwisho. Unadhania ni gani? Si ni sisi? Na shetani alitambua, akasoma leo unabii na Biblia, naye akatumia United Nations kuleta Vision 2030. Si mnaiona kila mahali? Nasema nini kuhusu Vision 2030? Wala nadhania shetani asomage vitabu na wewe usomi. Yeye anasoma. Anasoma. Kwa hiyo atatumia wafalme wa dunia kuleta ajenda yake. Watu watolewe kwenye mpango wa Mungu. Wa kuelewa historia ya dunia inafungwa polepole, watu wasijue. Hivi vitu ukafikirie sana ukilala kwa kitanda ndio utajua nilikuwa nasema nini. Saa hii huenda utalipata kwa haraka, eh? Tuko pamoja? Mzee, huenda utalipata kwa haraka saa hii. Lakini wacha nipige hatua tena. Nimeingia gia namba 3. Ati gia gani? Namba 3, sawa? Biblia inasema wafalme wa dunia ndio wanakusanyika pamoja. Maana ajenda yao ni mbovu. In fact, wale wanasoma Biblia wataelewa dunia hii shetani yako na mpango na vijana walioko duniani. Ako na mpango. Ako na mpango mkubwa kuwaelimisha na kuwaingiza kwenye database yake, awaelimishe vizuri, awaandae, wanaandaliwa. Naye Mungu anataka vijana wa kanisa lake na watu walioko katika kanisa wajiandae, wawe watu wanasoma, waelewe the movements zilizoko duniani. Mungu ametangaza mwisho tangia mwanzo. Ukienda kitabu cha Mwanzo, enda kitabu cha Mwanzo sasa, gia namba 3. Sasa Mungu ametangaza mwisho tangia mwanzo. Katika kitabu cha Mwanzo tunamkuta kitabu cha Kutoka zamani, Mwanzo zamani. Tunamkuta kiongozi mmoja anaitwa Potiphar. Mahali ambapo Yusufu alikuwa kule Misri. Naye mfalme wa Misri Farao alimchukua Yusufu. Yusufu akawekwa juu ya mahazina yote ya mfalme wa Misri. Mnakumbuka? Na Misri inasimamia dunia ya sasa. Misri, Egypt is a symbol of the world always. Na ndio United Nations wanagawa dunia sehemu ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Dunia inagawanyishwa sehemu ngapi wapendwa? Sehemu ngapi? Si ni sehemu 10? Si inaitwa New World Order. Hebu kwanza weka hiyo Biblia iko na kamba. Iko nayo. Enda Revelation 17. Na shetani ni mjanja. Kuna kitu kama hatutaona kwa Biblia hatuwezi kuelewa hii subject. Kuna point. Alafu kesho ni Sunday, si mtaona kesho Sunday wanaletanga kwa TV. Wacha nikanyagie hiyo kidogo, ninaweza kuwakanganya, lakini nitakuja hiyo line nikanyage kidogo nikifunga funga. Mzee sikia, kumeharibika we. Tikuweka we. Tuko pamoja?
Ndiyo mwalimu.
Ni kubaya. Hebu sikieni. Mwalimu.
Ndiyo mwalimu wangu.
Nimesema wale kitabu gani? Revelation 17, soma verse 9.
Inasema mwalimu, hapo ndipo penye akili, hapo ndipo penye akili zenye hekima, vile vichwa saba
Sikia. Twende. Soma. Twende.
Ndio.
Ni milima saba anaokalia mwanamke huyu.
Literally hizo ni seven hills ambazo Vatican imejengwa. It's a city of seven mountains, sawa? Lakini pia malaika anasema hivi, twende.
Navyo ni wafalme saba,
Na hapa ndio shetani amekataa tuelewe mpaka saa hii. Na unajua next week hiyo lesson inaanza. Hii ya Revelation 17, si ndio next week? Shetani amekataa tuelewe hii. Lakini wacha niweke vitu ninaweka mimi niende. Inasema navyo ni wafalme saba, tuende.
watano wamekwisha kuanguka,
Sasa kama uko na karatasi unaandika 1 2 3 4 5, alafu unatulia. Hao ni watano wamekwisha kuanguka. Tuende.
na moja yupo,
Alafu unaweka namba 6, unaandika 1 is, mmoja yupo. Tuende.
na mwingine ajaja bado.
Kuna mwingine hajakuja, anakuja kutawala kipindi chetu sisi. Tuende.
Naye atakapokuja imempasa kukaa muda mchache.
Ehe. Endelea.
Na yule mnyama aliyekuwako
Yule mnyama aliyekuweko naye hayuko.
naye hayuko, yeye ndiye wa nane.
Andika namba 8, the Roman papacy. Yeye ndiye anakuja kutawala kama namba 8. Hayuko. Yule mnyama ambaye hayuko.
Yeye ndiye wa nane.
Ngoja, ilianza ikisema yule mnyama
Na yule mnyama aliyekuwako
aliyekuweko 538 to 1798 alikuweko. 1798 hayuko, jeraha la mauti. Lakini atakuja akuwe wana.
wa nane.
Sasa Yesu ndio namba 8. Nani atampatia mamlaka? Si ni namba 7?
Ndiyo.
Namba 7 ni nani? Soma mstari wa 12 sikie.
Inasema hiyo mstari wa 12,
Namba 7, na shetani amekataa tuelewe namba 7 ni nani? Soma hiyo sikie.
na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado.
Ni nini? Ambao wafalme wa 10 watatawala chini ya wakiwa wangapi?
Ufalme.
10. Twende.
Lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama.
Na nao
Hawa wana mashauri moja,
wana shauri moja, they have one mind, new world order. Wako na shauri moja.
nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao.
Umeona? Wewe nani atapatia namba 8 nguvu? Si ni namba 7? Namba 7 ni nani? New world order. Wafalme 10 wanatawala chini ya ufalme mmoja.
Mmoja.
Si ndio wanakuja kupatia mnyama namba 8 atawale wakati wa Sunday law. Sasa sisi tumetambua wawili, namba 7 na namba 8. Sasa namba 6 ni nani? One is. Kuna wale wanapenda kuanzia Egypt, Assyria, hapana. Daniel and Revelation is the same book. Umeshika? Watano wameanguka, mmoja yupo. Hawa watano walipoanguka, mmoja akaanza kutawala. Huyu mmoja ndiye atampatia New World Order. Kwani ukiangalia dunia hata saa hii, nani anakampenia New World Order? Nani? Nchi gani dunia hii inaongoza nchi zingine, serikali zingine zote? United States of America. Weka hiyo, hiyo ni number 6. Sasa number 5 ni nani? Nani alianguka ndio America ikaanza kupanda? 1798, the Roman papacy, number 5. Sawa? Number 4, Pagan Rome. Pagan Rome, Constantine ndiye anaanguka, anapatia Papal Rome. Papal Rome inatawala 538 1798, inaanguka, America inaanza kuinuka. America ikimaliza, New World Order. New World Order inampatia Pope. Umeona vile stick inaenda. Sasa namba 5 ni nani? Papal Rome, Papacy. Namba 4 ni nani? Pagan Rome. Namba 3 ni nani? Greece. Namba 2 ni nani? Medo-Persia. Na namba 1 Babylon. Watano wameanguka. Umeona? Ni rahisi. Sasa hapa kuna kitu kinaitwa New World Order, na hapa ndio Mungu anaangalia sana. Sasa hii ndio inakuja kumaliza dunia saa hii, na mipango yao ni mbovu, ni mbovu ya kumaliza dunia kiroho, lakini Mungu anaachilia mapigo. Isaia anasema Mungu atatumia upepo wa mashariki kuwamaliza, kuleta economic crisis. Na nitakusomea Testimonies volume 9 saa hii uone ni nani wana control the economy ya dunia saa hii, hata Kenya hii saa hii. Na usiwe na haraka, hii jua iko mbali. Ngoja nikuonyeshe mabii. Taka ukienda kwa kitanda ushtuke, unalala.
Haya. Obe. Kai. Wo. Ukiamka asubuhi uamini Mungu haraka. Sasa Yusufu, mzee Yusufu na Farao, watu wangapi? Sasa watu wawili, Yusufu na Farao, wakawa katika nchi ya nini? Misri. Farao, ukisoma ndani ya Biblia, Farao anaitwa joka kubwa jekundu. That great dragon. Si ndio anaitwa? Ukisoma Ezekiel 29 verse 3. Soma Ezekiel. Inamuita the dragon. Farao anaitwa the dragon power.
Ezekieli
29 verse 3.
inasema hivi, mwalimu wangu,
Ezekiel 29 verse 3.
inasema nenda useme, Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu yako ewe Farao mfalme wa Misri, joka kubwa.
Inasema ehe. Kitu gani? Nani? Ehe. Tulia. Kwa hiyo mfalme wa Misri anafananishwa na nani? Joka. Na ukienda Revelation 13, joka alimpatia nani kiti? Nani amekaa kwa kiti ya joka? Ni nani? Si tumesoma lesson ya last week tu. Ni last week, si ndio? Si ndio ilikuwa ya last week? Nani amempatia kiti? Joka amepatia nani kiti? Lesson ya last week. Haya we. Ni nani amepewa kiti? Ambaye ni nani? The Roman Papacy. Sawa? Revelation 13 kuna wanyama wangapi? Wawili. Umeona? Na katika Mwanzo 41 tuko na Yusufu na tuko na Farao. Watu wangapi? Wawili. Mungu ametangaza mwisho tangia mwanzo. Sasa ukienda Genesis 41, Farao akaona ndoto. Akaona ndoto ya ng'ombe saba wanono na wengine saba wako. Akaambiwa hivi ni vipindi ngapi? Vingapi tofauti? Itatangulia na kipindi cha nini? Cha plenty, unono, sawa? Alafu itaingia kipindi gani? Njaa na kiangazi. Jiandae, hii dunia kiangazi kimeingia hii. Hii. Na hakuna mahali inaenda hii. Alipoona ndoto, si Yusufu ndiye alifanya interpretation. Hebu soma 41 verses number 15 Genesis 6.
Inasema hivi,
Na ujue ni watu wawili mzee, Yusufu na Farao.
Farao akamwambia Yusufu, nimeona ndoto, wala kuna awezaye kunifasiria.
Ehe. Alafu tuende
Nami nimesikia habari zako, ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri.
soma. Akamwita Yusufu, wewe ndio unaweza kutafsiri. Hebu soma verse 23 kwa sababu ya muda.
Inaendelea kusema hivi, natazama masuke saba mebamba dhaifu yamekaushwa na upepo wa mashariki.
Yusufu akasema Ati alikaushwa na nini?
Na upepo wa mashariki.
Kwanza kulikuwa na kipindi cha unono, plenty. Saa hii waulize wazee wetu wa zamani, Kenya zamani ilikuwa rahisi. Unatumia kwa hivyo unanunua vitu mingi, si ni ukweli? Si ndio? Si Kenya, si ni dunia mzima. Si uchumi ilikuwa chini, si watu walikuwa wanakaa vizuri. Kuna kipindi hicho inaitwa kipindi cha lala salama, forget. Lakini Yusufu anasema kuna kipindi pia kinakuja cha njaa na kiangazi. Wale ng'ombe saba waliokuwa wakonda, kuna kipindi cha kiangazi. Sawa? Unasikia mzee? Alafu kiangazi ilipokuja, Biblia ikasema ililetwa na upepo wa kutoka wapi? Unajua nyinyi hamuelewi. Nimeanza kusoma Zaburi 48 nikaonyesha upepo wa mashariki. Nikaenda Ezekieli nikaonyesha. Tunarudi Mwanzo tunaonyesha ni hiyo hiyo tu. Upepo wa mashariki ulipoleta njaa na upepo wa mashariki, ukisoma kitabu cha Exodus, wapendwa, shetani yako na mpango wa kunasa watu, vijana wanaswe, wazee wanaswe. Ndio unaona ibada nyingi zilizoko duniani watu wasomi Biblia. Kwa hivyo watu wanafanya mambo ya guesswork. Kama vijana wangesoma Biblia na wasome, watu wangekuwa wamesimama, wameamka zamani. Watu wangekuwa wameamka zamani. Ukisoma Exodus chapter 10 verse 13, mwalimu soma.
Inasema hivi,
Kutoka 10 aya yake na 13 inasemaje?
inasema basi Musa akainyosha fimbo yake juu ya nchi ya Misri, na Bwana akaleta upepo kutoka mashariki juu ya nchi,
Alafu ati Bwana Leta upepo kutoka wapi?
Mashariki ya nchi, mchana kutwa na usiku kucha.
Juu ya nini? Alafu na twende
Kulipopambazuka, ule upepo mashariki ukawaleta nzige.
Umeona hiyo? Sijui kama uliona hiyo. Umeona vizuri? Umeona? Isaia amezungumzia, Ezekieli amezungumzia, Zaburi amezungumzia, na Mwanzo inasema upepo mashariki huwa inaleta nini? Wafalme wa dunia watasumbuka dunia hii. Alafu kiangazi kinakuja. Nilisoma spiritual prophecy. Nilitype tu gigantic monopolies. Mwai kutype gigantic monopolies. Dada White alionyesha zamani kipindi cha mwisho kitakuwa kigumu sana. Watu wachache walio na influence mkubwa wata control businesses nyingi, ndio wana control, wamezinyakua, wana control. Watu wengine hawana kabisa. Masikini wako huko chini, alafu klasi hiyo ingine iko juu. Watu kama watatu. Watu kama watatu. Na Biblia ikasema upepo wa kutoka mashariki ukawaleta nzige. Na ukienda Ufunuo sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza inasema baragumu, malaika watano akapuliza baragumu yake, nikaona nyota imeanguka kutoka mbinguni juu ya nchi. Na Biblia ikasema akapewa ufunguo wa kuzimu. Naye alipofungua kuzimu, mwalimu soma mstari wa pili.
Inasema hivi, akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mule shimoni kama moshi wa tanuru kubwa.
Inasemaje? Alafu kisha alafu
Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni.
kisha
Nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi.
waka. Umeona? Kwa hiyo hata hapo tunaona nzige. Mungu ametangaza mwisho tangia Na ujue Misri ni dunia.
Mwanzo
Wale wanafanya Bible studies kidogo kidogo wanaweza kuelewa nzige wanasimamia wana wa kutoka mashariki, East. The Ishmaelites, wale wa Ishmailia, Ishmaelites, Amalekites, okay, Arabic Islam, wale wanatoka mashariki kule, sawa? Wale watasoma vitabu vya Judges ama Genesis 26 verse 25 verse 6 usisome. Inasema Ibrahim akawapatia watoto wa wale wanawake wa Masuria na wale wajakazi zawadi, akawatenganisha na Isaka, akawatuma mashariki, upande wa mashariki, wakaenda kule east. Na ukirudi Judges chapter 6 verse 3 inasema wale wana wa mashariki wakakuja kufanya vita na wana wa Israeli. Mstari wa 3 inasema wakaja kama nzige kwa wingi, watu wa mashariki, ukipenda inaitwa Islam. Wakafunika jua na wamefunika anga, sawa. Sasa Mungu ameachilia mapigo yake duniani kwa sababu ya uasi ulioko duniani, na kwa sababu hiyo wafalme wa dunia wameanza kujipanga. Na ukienda Genesis 47, sasa sikia hii. Sasa ukianza kusoma Genesis 47, na nitaambia kila mtu akasome nyumbani, enda usome, chukua muda wako vizuri, soma Genesis 41 to 47, soma vizuri. Ukifika Genesis 47, ukianzia mstari wake ni wa 15, sikia kitu kinafanyika, anzia verse 13.
Inasema hivi, wala hapakuwa na chakula katika nchi yote, kwa kuwa njaa ilikuwa nzito sana, hata nchi ya Misri na nchi ya Kanaani zikataabika.
Inasemaje? Kisha njaa ikaanza, upepo mashariki ukaleta njaa, wakatumia pesa mingi sana. Hiyo ndio dunia yetu ya sasa. Wafalme wa dunia wamehangaika, hii upepo tutaimalizaje? Na inaitwa radical Islam. Tutaimalizaje? Imewasumbua, hawalali, njaa ikaanza, pesa zote zinatumika. Na Genesis 47 inasema kuanzia verse 14, endelea usikie.
Yusufu akakusanya fedha zote zilizoonekana katika nchi ya Misri.
Yusufu kazi yake ni kukusanya nini zinazoonekana katika nchi gani?
Fedha Misri.
Nilikuwa nazungumzia wasabato wengine wameweka mapesa kwa benki, hawataki kuhubiri saa hii. Toeni pesa ya mahubiri, toa pesa, toa pesa, hako nazo huko. Wacha zikae kae tu. Yusufu anaendelea kukusanya, hata ameanza kazi saa hii. Saa hii anakusanya ni zake. Kwani hamjasikia mfumo mpya wa dijitali? Si imekuwa introduced juzi? Si ndio? Si ni mambo ya New World Order? Mzee, tunaenda kwa cashless society, au shiki pesa, mama ya mboga unaswipe. Yaani uko na milioni 10 kwa account lakini ushiki. Wewe unaringa ni zako na ni za wenyewe.
Hapo ndio dunia inaenda, upende usipende. Ndio hii. Biblia inasema Yusufu akakusanya pesa zote zilizoko katika nchi gani?
Misri, Kanani.
Na katika nchi ya Kanaani akapelekea nani?
Inaendelea kusema hivi, na nchi ya Kanani,
Ehe.
kwa Kanani kwa nafaka walioinunua.
Ehe. Walionunua kwa Yusufu nafaka. Twende.
Yusufu akazileta zile fedha nyumbani mwa Farao.
Akapeleka kwa nyumba ya nani?
Farao.
Wewe unadhania pesa zote za dunia hii ni nani wanazi own? Who owns the monetary system of this world? Nani? Wakati kiangazi kimeanza na famine, njaa, shida ziko duniani, pesa ni za kina nani? Mnyama wa Ufunuo 13, wanyama ni wangapi? Mnyama wa kwanza na mnyama wa pili. Kuna mmoja anafanyia mwingine kazi, kweli si kweli? Si ni kweli? Sasa mnyama wa pili kazi yake ni kukusanya na anampelekea nani? Mnyama wa kwanza ndio huyo Yusufu na Farao. Na kiangazi kimeletwa duniani kwa sababu ya upepo kutoka wapi? Mashariki. Inaitwa kipindi cha lala salama. Historia ya dunia inafungwa. Unajua zamani tulikuwa tuna joke, saa hii tunaona na macho hivi. Inafungwa tukiangalia hii dunia inafungwa. Kama bado umeweka makao duniani, anza kujipanga, kwa sababu pesa zote zinakusanywa zinarudia nani? Farao mwenyewe. Na anakusanya kwa njia gani? Teremka nikuonyeshe. Teremka na maandiko nikuonyeshe.
Inaendelea kusema hivi, inaendelea, fedha zote zilipokwisha katika nchi ya
Inaendelea. Ehe. Wakati pesa ziliisha katika nchi gani?
Misri na katika nchi ya Kanani,
Twende. Money failed in the land of Egypt and in the land of Canaan. Nini ilifanya pesa ikapungua, economy ikaharibika?
Wamisri wote wali
Subiri, nini kilifanya, kilisababisha janga hiyo? Upepo wapi?
mashariki.
Sawa eh? Si ndio?
Ndio.
Hiyo ndio inasababisha uchumi wa dunia inateremka chini. Kama hujawahi kuona hiyo, uone kutoka leo. Upepo inaleta nzige, wana wa Ismaili. Ni radical Islam, ISIS. Ndio hiyo upepo kutoka mashariki. Pesa zikaisha kabisa katika nchi ya Misri. Saa hii ndio wakati wa kutumia pesa. Saa hii, saa hii. Nilikuwa naambia watu wengine kama mchezo upande mwingine, nakwambia Kenya hii inaenda kama nchi zingine zote duniani, na Marekani ndio inaongoza. Saa hii tutakuwa unawekewa gari Eastmart. Na uguzi, wewe unafungua, unaingia na kadi, una swipe, gari inawaka, unaanza kuendesha. Ukifika mahali unaenda kama ni Kasarani, unaiacha hapo kwa parking, unaenda zako. Mwingine anakuja anaichukua, una swipe. Hakuna pesa utashika mzee. Saa hii mahali tunaenda. Serikali iko na mpango mzuri sana ya kufanya digitalization. Inaendelea sasa hivi, ndio? Lakini ukiangalia sana mpango huo umeletwa kwa sababu nilikuwa naangalia news za Amerika na nchi hizo zingine, ni kwa sababu ya uoga wa terrorism. Terrorism inataka kila mtu akuwe identified, eh? Vitu data yako yote iwekwe, si ndio? Ile crime ikifanyika wanaweza kutrace terrorism bila hii. Unaona upepo mashariki mahali inapeleka dunia. Wewe hujaona bado. Ni upepo mashariki ndio inafanya hivi. Sasa Mungu anasema, wakati Yusufu anasema pesa zote zikaanguka, zilipoanguka akakusanya pesa. Hebu endelea pale chini, endelea pale chini kidogo.
Inaendelea kusema hivi,
Alafu nikuja awamu ya pili nikuonyeshe vile wanafanya kwenye mashule zilizoko duniani.
Wamisri wote walimjia Yusufu wakisema,
Wamisri ni watu wa dunia, wakamjia Yusufu wakisema, kwa nini?
tupe sisi chakula, kwa nini tufe mbele ya macho yako?
Endelea.
Maana fedha zetu zimekwisha.
Pesa zimekwisha, serikali saidia. Haujasikia watu wakisema hivyo? Itakuja kuja bado, ile ni kidogo. Endelea.
Yusufu akasema, toeni wanyama wenu, nami nitawapa chakula badala ya wanyama wenu,
Nini? Leteni wanyama wenu. Unaona vitu wanapeana sasa, maana hawana pesa. Huko ni dunia inaenda, tupende tusipende. Endelea.
kama fedha zenu zimekwisha.
Alafu
Wakaleta wanyama wao kwa Yusufu.
ehe.
Yusufu akawapa chakula badala ya farasi na badala ya kondoo na badala ya ng'ombe na badala ya punda, naye akawalisha chakula badala ya wanyama wao Ule.
Ehe. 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 Asante. Akawalisha. Wakaleta wanyama, sawa, wakaleta mambo yao. Si unaona wanauza mambo hayo. Nataka nipige kopo ya maji kidogo, sijui kijana yangu alienda.